إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu ni katika imani, ikiwa tuko kwenye mwezi wa Rajab, mmoja kati ya miezi ya Ashhurul Hurum. Rajab ni mwezi miongoni wa miezi mitukufu. Allah tabaraka wa taala asema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Aya hii ni kwamba idadi ya miezi iliyoko kwa Allah tabaraka wa taala kwenye kuhifadhika kwake na kwenye kuiandika kwake na kwenye kusajili alikosajili kwenye kadhaa zake na hukumu zake zitakazotokea walimwengu na ulimwengu, ni kwamba idadi ya miezi ni 12. Katika 12 hiyo kuna ambao kwamba mitukufu minne. Hivyo ilivyopangwa pia ni dalili kuonesha dini ya Kiislamu ni dini ya kisawasawa na ni dini yenye mipango. Kisha akasema msijidhulumu kwa miezi hiyo nafsi zenu. Sasa Allah tabaraka wa taala kataja ya kwamba kuna miezi minne mitukufu kati ya 12, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kapambanua na kukuweka wazi kwa kusema inna zamana kad istadara ka hayatihi yauma khalaqa Allahu samawati wal ardh, hakika zama na wakati huenda na kuzunguka tangu jadi, tangu azali, vile Allah tabaraka wa taala alivyopanga tangu alivyoumba mbingu na ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema minha arba'atun hurum, kuna miezi minne mitakatifu mitukufu. Thalathun mutawaliyat, kuna miezi mitatu imefuatana. Mtume akabaini sallallahu alaihi wasallam, Dhulqa'dati wa Dhulhijja wa Muharram. Kisha akasema wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban, na mwezi wa Rajabu ulioko kati ya Jumada na Shaaban. Sasa kwa mujibu wa maneno ya Mungu na mujibu wa tafsiri ya tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kutafsiri ya miezi minne mitukufu, tulipata ya kwamba Rajabu miongoni mwao. Sasa ndugu zanguni, kila sana wakati twastahiki mno sisi kutofanya maasi, lakini kwenye hii minne Allah tabarak wa taala akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kwenye miezi minne hii, bilqitali, kwa watu kupigana, wa birtikabil maasi, na kwa watu kufanya maasi. Kwa hivyo mwezi wa Rajabu tusifanyeni maasi, ingawa la kutofanya maasi ni siku zote, popote, wakati wowote, lakini ikifikia kwenye miezi mitukufu minne, basi twastahiki mno kutofanya madhambi. Kinyume chake ni tufanye mema na mazuri ili thawabu zizidi kunali na nizidi kupatikana. Lakini kwenye mwezi wa Rajab usidhulumu nafsi yako. Angalia mwanadamu akifanya maasi, qad dhalama nafsahu, amedhulumu nafsi yake. Man shariba al-khamra faqad dhalama nafsahu, man qatala nafsahu faqad dhalama nafsahu, man zana faqad dhalama nafsahu, man manaa zakata faqad dhalama nafsahu. Na yote ukipeleka kwamba mtu akitenda la madhambi tayari huwa amedhulumu nafsi yake. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kwa hivyo tuweni makini kwenye miezi mitukufu. Ndugu zanguni, khutba yetu ya leo tutazungumzia waswaya Rasulillahi kabla wafatihi, nyasia za Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwake. Si zote kulingana na wakati, ni finyo na kidogo kulingana na dakika namna zinavyotembea. Lakini kuna kitu nataka kuambia ni kwamba siku zote ukija Ijumaa, usije ukitoka ima kwa kuisifu khutba, ima kwa kuiponda khutba, hukupata natija kwenye hutuba. Njoo kwenye Ijumaa usome, kisha ufanyie kazi uliyoyasoma. Lakini wingi wetu tukienda Ijumaa, ima kuisifu hutuba na ima ni kwenye kuiponda hutuba, hakuna lingine. Lakini ambapo kwamba hilo ni makosa. Kwa hivyo khutba yetu italenga kwenye nyasia za Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, maradhi makali yaliyomshika, maradhi ya kifo chake, alianza kusikia vibaya, lakini wakati huo alikuwa kwenye nyumba ya Maimuna mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, ijma'u zawjati, nikusanyieni wake zangu, wake zangu wote waite. Fajumiat zawjat, basi wakakusanywa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwenye kuambia wake zake, ataadhununa li an umarradha fi baiti Aisha, mwanipa mimi ruhusa niugue kwa nyumba ya Aisha? Ina maana wake ni wingi, lakini kawakusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wataka ruhusa wake zake. Hapa naweza nikasema ya kwamba yote mafunzo na zote hizi ni elimu kwenye kufikishiwa kwetu kwamba mke naye pia ana haki ya kuulizwa mambo, mke naye pia ana haki kwenye kushauriwa kwenye mambo. Kwa hivyo si makosa mtu kwenye kumshauri mke wake kwenye kufanya mambo, bali kuna wanawake walillahi alhamdu Mahodari na wanaufahamu wa mambo kuliko hata waume zao. Kwa hivyo si makosa kumshauri mke wako kwenye jambo na kwenye kumshauri mke wako kwenye jambo. Kawaambia, nataka ruhusa kwenu nyinyi niugue kwa Aisha. Aliposema maneno hayo, fakulna, wakasema wanawake, naadhan laka ya Rasulullah, ruhusa tumekupa, tukua ya Rasulullah, nenda ukaugue kwa Aisha. Wake wenza, wanawake muliolewa na mume mmoja, angalieni mafunzo hapa, muyatukue, yatukueni haya kwa ridhaa. Wanawake kwenye kutoa ruhusa aende Mtume sallallahu alaihi wasallam akaugue kwa Aisha radhiallahu anha. Hawakuwa kwamba wao ati hawatamani kila mmoja Mtume augue kwake, kila mmoja alitamani hilo, lakini ni Mtume kwenye kuwachaguza na wao kwenye kuridhia, basi waliridhika na nyoyo zao zikawa safi. Nanyi wake wenza, ridhianeni kwenye mambo juu ya wivu ulioko. Hatuwakatazi kwenye kuwa na wivu, lakini wivu wa kisheria, sio wivu wa kidunia. Manake humpelekea wivu mwanamke, humroga mwanamke mwenzake. Wivu gani? Kuna wanawake hupandishwa vitandani wakapelekwa masipitali kwenye kuangaliwa maradhi na maradhi yasionekana, kumbe ni mke mwenza akamroga kutaka kumtoa duniani ili abakie na yule mume. Sivyo, ni makosa. Lakini kuweni nyinyi kwenye kuridhiana kwenye mambo na wivu pia towaruhusu kuweni na wivu, lakini wivu wa kisheria. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa ruhusa kwenda kuugua kwa Aisha, akasimama kutaka kuinuka. Kwenye kuinuka kwake asiwezi kwa uzito wa maradhi, Mtume akaanguka pale pale. Ali radhiallahu anhu na Fadlu ibn al-Abbas wakamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam wakampeleka kwa nyumba ya Aisha. Sasa kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kutolewa kwa Maimuna kupelekwa kwa Aisha, masahaba ridwanullahi alaihim wakalishuhudia lile. Walipolishuhudia kona hii hali si kawaida kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya mambo si kawaida kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni mgonjwa kikwetu, mtume hawezi, mtume taabani, mtume ana maradhi. Basi kaingizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Aisha. Masahaba wakawa wako kwenye vipembe vya msikiti na kujazana ndani ya msikiti kutaka kujulia hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno yakawa mingi na sauti zikapanda zikawa juu. Sauti zilipokuwa juu, faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, ma hadha, nini hii? Sauti za watu gani? Kuna nini? Faqalu, wakasema, ya Rasulullahi, ewe Mtume wa Allah, yakhafuna alaik, ni masahaba hao wanakuchelewa wewe, wanakuchelea na wamekuwa na hofu na wewe. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, ihmiluni ilayhi, hantukuani munipeki, nipelekeni kwa hao masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekwa kwa kushikiliwa na kwa kubebwa, akaletwa mpaka kwenye mimbari. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, ayuhannasu, enyi watu, kaannakum takhafuna alayya, hivi ninavyoona kana kwamba nyinyi mwanichelea mimi kulingana na hali nilionayo. Faqalu, wakasema masahaba kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam ya Rasulullah, ndiyo twakuchelea, tuna hofu na wewe. Faqala, Mtume akasema, ayuhannasu, enyi watu, mau'idukum mai laysa dunya, mau'idukum mai indal haudhi, nyinyi kukutana na mimi, maagano yetu si hapa duniani, lakini maagano yetu indal haudh, Ni sisi kukutana kwenye birika hilo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi naapa kwa Allah, wallahi naapa kwa Allah, laka anni andhuru ilayhi min maqami hadha, kana kwamba mimi nalitizama hilo birika. Kutakuwa na birika siku ya watu watakapofufuliwa. Na birika hili si kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, kulingana na vitabu vinavyosema. Vitabu wasema kila mtume atakuwa na haudhi, lakini ni kwamba la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubwa zaidi kuwashinda wote. Sasa hili birika majabia litajazwa maji na kutakuwa na vikombe watu wakinywa kutokamana na hayo maji, baada ya kuwa jua limekuwa kali. Na kuna wanazuoni wasema haudhi hii ndio ile ile Kauthar aliyoitaja Allah tabaraka wa taala, inna a'tainaka al-kauthar. Kivipi? Waseme kwamba haudhi maji yake ni maji yaliyoko kwenye Kauthar, lakini wanazuoni wakapambanua kwa kusema alhaudhu itakuwa kwenye uwanja wa mahshar, alkauthar utakuwa uko peponi. Kwa hivyo yatatiririka maji kutoka peponi, ama maji yale ndiyo maji ambayo kwamba watu watakunywa kwenye haudhi, lakini si yoyote atakayekunywa maji kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, maagano yetu sisi ni kukutana kwenye haudhi. Kisha akasema, ayuha nnasu, enyi watu, wallahi naapa kwa Allah, mal faqra akhsha alaikum, sichelei ufukara kwenu nyinyi, walakini, lakini yangu mimi, akhsha alaikum dunya, na wachelea dunia, antanafasuha kama tanafasaha alladhina min qablikum, nyinyi mukashindana kwenye dunia, mukaenda mbio kwenye kuitafuta dunia, dunia ikawapambanulia mambo, ikaonesha uzuri dunia, fatuhlikakum, ikawaangamiza nyinyi dunia, kama ahlakatuhum, kama ilivyoangamiza wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na babaiko na hilo, ambia mimi sichelei ufukara, lakini ninalochelea kwenu nyinyi ni dunia. Musende mbio kwenye kuitafuta dunia kama walivyoenda mbio watu fulani kwenye kuitafuta dunia, dunia ikawaangamiza nyinyi kama ilivyowaangamiza wao. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ukweli wa mambo. Siku zote nawaambia, dunia haina mpango wala mpangilio, dunia haina mashiko. Angalia hata huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na hamu na dunia kabisa. Alilala Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mkeka, kwenye jamvi. Ule mkeka faathara fi jildi nabii sallallahu alaihi wasallam, kaacha athari na alama kwenye ngozi na mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja kati ya masahaba akamwambia, ya Rasulullah, lau ungelitupa sisi ruhusa tungekutandikia kitu ukalala vizuri. Mtume kamjibu akamwambia, haina haja, mali wa dunya, innama ana wa dunya karakibin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na nini mimi na dunia? Sina haja na dunia mimi. Mimi na dunia sawa sawa na aliyopanda kipando wakati huo, jua likawa kali, akafika mahali akashuka chini ya kivuli cha mti, akamakinika, akatulia, kisha akaondoka akaenda zake, kivuli na mti uko pale pale. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifananisha dunia na sisi, na huu ndio ukweli wa mambo, sote tutaondoka na sote dunia tutaiacha. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayuha nnasu, enyi watu, Allah Allah fi salah, Allah Allah fi salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa kuna wanazuoni wasema ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizimia kwa uthakidi wa maradhi, na hizi ni nyasia twastahiki kuchukua sisi namna tunavyofundishwa na sheria.
Wasia wa babako, wa mzazi wako kwenye kukuatia, wajibu ni tekeleza, maadamu iwe ni wasia wa kisheria, sio kukhalifu sheria. Ni makosa kutotekeleza wasia. Twasemaje sisi kwa nyasia alizozitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twastahiki kuzishika vipi? Mimi naomba ya kwamba hizi nyasia ingawa ni kidogo, tukitoka tuzisahau kwenye akili, tushikeni na tufanyie kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikosa fahamu kwa uzito wa maradhi, fahamu ikirudi, Mtume alikuwa akisema swala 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 swala, Allah Allah swala, musiache swala, simamisheni swala, as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum, swala na swala, shikamaneni na swala na mulivyovimiliki kwa mikono yenu. Wanazuoni wasema kumiliki kwa mikono wajakazi, iko tafsiri hiyo. Wanazuoni wasema kumiliki kwa mikono ni zaka, kwamba toeni zaka. Kwa nini waseme hivyo? Wakasema kwa wafanyikazi Allah alileta wajibu wa swala, kisha kaonesha watu na wajibu wa kuwafanyia wema wafanyikazi na vijakazi. Na zaka wakasema asili, na mara nyingi kwenye Qur'an Mungu akitaja swala kisha utaja na zaka. Lakini hata vifanyikazi na wafanyakazi majumbani mwetu sisi si watesa. Leo Ijumaa siku tutakula biriani, naye utamlisha omena. Huona kwa mato watoto wako hula pilau, naye utamwambia koroga sima. Hana haki ya kula pilau. Akikosea tu kibinadamu wamfokea na kutaka kumtandika, lakini unapochelewa kumlipa mshahara wake hana la kunena. Akinena utamfuta kazi, naye hana mahali pa mashiko aliposhikilia. Lakini ndivyo tulivyo, hatuwathamini hata wafanyikazi. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema hayo kwenye kufa kwake kwamba wafanyiwe wema na washikwe kwa uzuri, na sisi tukae na wao kiuzuri. Mtume akasema kuhusu swala, swala ya juma paka juma si swala. Swala ya juma paka juma, Ramadhani paka Ramadhani si swala. Usiseme waswali ikiwa swali juma paka juma, hakuna swala. Na wingi walioko katika mitaa, kuna watu hawajui kumsujudia Mola wao. Lakini nataka kuambia kwamba kuna kauli inayosema asiyeswali asiswaliwe. Sasa oneni zito kwa hili la kutoswaliwa mtu, lakini msione uzito la mtu kuata swala. Lakini vitabu vasema asiyeswali asiswaliwe. Si wako watu zunguka tu mitaani, huadhiniwa hakuna hata mara moja, si Ramadhani, si Idi, si kifo, si harusi, huwezi kumuona naye hata mara moja ameingia msikitini husujudu, kisha Muislamu. Lakini tukikata jeneza hapa, msione uzito hilo, usione uzito kwa hilo, kwa sababu ni nakala ziko na maneno yako ya wanazuoni. Mtu ambaye kwamba haswali hastahiki kuswaliwa. Kwa hivyo ni sisi tuwe makini, lakini hatutaki kuswali, watu waswali. Na tukiswali hapa sasa, tukisema hapa swala ikifungwa, khushui hakuna na unyenyekevu hakuna, ndio twatoka kutoka kwenda kufanya yale tunaotaka kufanya. Mafungamano ya mja na Mola wake yako kwenye swala. Lolote tutakalo na yote tuyatakayo ni sisi kusimamisha swala. Ukitaka cheo kazini, swali. Ukitaka kupata maisha mazuri, swali. Ukitaka umakinifu wa moyo wako na moyo wako kutulia, swali, ili moyo wako upate tumanina na utulivu. Lakini kama huswali, huna baraka za Mungu, na kama huswali, uso wako haung'ari. Nyinyi utajiona ama tutajiona sisi wakati mwingine hatuna raha, mparo tu kwenye kuipara na uso umekundika. Takuwaje usisujudie Mungu? Takuwaje usisujudie Mungu? Lakini niliswali juzi nikaona watoto hapa wa bodaboda hawa, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, wawili.
Na rasta zao, wakaingia hapa wakafunga swala wakaswali, kisha wakarudi kwenye mapikipiki yao kwenda kuendelea kutafuta riziki. Labda tukiwauliza siku ile ilikuwaje, watasema kwamba mambo yalikuwa mazuri, tulifunga hesabu kwa uzuri. Hakuna kitu na swala mabarobaro barobaro, swalini tuswalini. Na ni aibu kwa mwanamume kuambiwa mbona uswali ukasema sina tahara. Aibu. Mtu sema bila kujali sina tahara, asiyokuwa na tahara mwanamke, mwanamume sina tahara, ili atupate excuse ya wewe kutokuswali, sivyo? Ni makosa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayuhannasu, enyi watu, ittaqullaha fi nisa, muogopeni Allah tabaraka wa taala kwa wanawake. Ittaqullaha fi nisa, muogopeni Allah tabaraka wa taala kwa wanawake. Usikum, na wahusia nyinyi, binnisai khaira, wafanyia wema wanawake. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawake wastahiki kufanyiwa wema kama ambavyo kwamba sisi twastahiki kufanyiwa wema na wao, na sisi kama waume tuna majukumu twastahiki kuwafanyia. Mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ewe Mtume wa Allah, ni ipi haki ya mmoja wetu kwenye kumfanyia mke wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, antutuimaha idha tuimta wa taksuha idha iktasaita wala tukabbih wala tadrib alwajha wala tahjur illa fil baiti. Waume, waume, mupo? Mupo? Tushikeni nyasia za Mtume kwa hisani zenu. Leo masikitiko yamezidi kwa wanawake. Mimi nina kikundi changu na grupu yangu kwenye kupata sadaka kutoka kwa wafadhili, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, Al-Yatim Project Group. Al-Yatim kusaidia wagonjwa, kusaidia mayatima, kusaidia wajane na ambao kwamba hawajiwezi kwa jumla. Lakini mingi ninayopata kwenye kulilia shida za maisha ni wanawake kwenye kunipigia simu na wengine kuja mpaka ofisini. Tasikia mwanamke kukwambia, shekhe, mwanangu mpaka leo hajaenda skuli. Mimi pale huwa najipanga kwa chochote nilicho nacho mpate kutoa, wala msiseme milionea baada ya swala mkaniandama. Ni mifano tu hupiga ili mambo apate kuwa wazi. Kila ukimwambia yule mwanamke ama kutaka kuuliza, mimi huuliza maswali, baba yake amekufa ama hakufa, yuko hai? Utasikia mwanamke kwambia, ustadhi, haya usitaje, nasikia utungu kukuelezea mambo haya. Lao nikuelezea kuhusu babake, wallahi hapa nitalia shekhe. Wengine huja na watoto wao wamewashika mkono wao. Nini? Anaambia kwamba babake yuko hai na babake hawajulii watoto hawa kwa lolote, kwa chochote, hata 100 kwa siku, mimi babake hanipi. Kama wanaume tulioko msikitini, ni haki tujirekebisheni, na wala leo msibabaike, tuzaenda mpaka saa 9. Mazito haya msitukulie mepesi, wala msiseme kwamba upenda kuambia mambo mpaka tuwaambie. Leo si ndio wanawake hawa hawa imekuwa hawana namna mpaka watoke kufanya kazi? Si wanawake waenda Saudia? Sheria ya Kiislamu haimruhusu kwenda Saudia. Huenda kule akakutilia wewe huku, wewe ukala marungi. Ila aina tadhhabun? Badili. Leo wakijiuza sisi ulalamika, Mke wangu anifanyia khiana. Kwa nini asikufanyie khiana na umeketi mbali na majukumu yako? Aibu! Menyeka kama mwanamume. Mambo ya kitotototo. Watoto wako mwatia nani? Mke wako mwatia nani? Ale wapi? Sisi maskani na ufidhuli mwingi. Hakuna le. Kwa nini msikose maneno ya kifidhuli na yasiokuwa na maana na hamtaki kufanya kazi, mko maskani? Aliye busy hana wakati wa ujinga, usabasi na mambo ya kijingajinga yako kwa waume, kwa kuwa tuko maskani tutaki kufanya kazi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ni ukila umvishi, unaye umlishi, ukivaa na yeye mvalishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia usimuite majina mabaya, mwambie majina mazuri, muite kwa majina mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema usimpige kwenye kumpiga uso mwanamke. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema usigure isipokuwa nyumbani kwako. Hata ukitokea ugomvi usitoke rumuni, usiache nyumba kalala peke yake. Hii arrijalu qawwamuna ala nisa, ni sisi kusimama kuwaelekeza. Na hakuna mwenye ghaira mbovu, na wazee wangu kama mmekosea nikosoeni, hakuna mwenye ghaira mbovu zaidi ya mwanamke. Sisi tukifanya tuwaonesha, wao ndo watatuonesha. Wala nikisema hivyo, wanawake mnaonisikiliza, sisemi kwamba shikeni ghaira mbovu, la, simameni kwa usawa, tafuteni haki yenu kwa Mungu. Mungu ni hakimu mwenye haki. Lakini leo wanawake huenda Arabuni, mara tuwapata sijui amesukuma gorofani, mara tumepata kwamba ameuawa, mara sijui amefanywa nini. Hatia ni wewe mume, wale watoto wake. Mama, hakuna mama atampoteza na kumwacha mtoto wake isipokuwa mwenda wazimu. Lakini mama mwenye akili yake hamwati mwana, hamtupi mwana. Lakini sisi twajua kuzalisha kisha tukawacha kama kasa. Kamwata akaenda akazaa mwana mwenye kurudi majini arudi, mwenye kuingia msituni awe toto hizi na kobe awe, habari hatuna. Leo kuwa wao ndo wafanya kazi. Na wanawake, nataka kuambia, sheria haikuruhusu kufanya kazi isipokuwa kazi ambayo kwamba hauna dharura nayo kufanya. Na kwenye kufanya kwako hakikisha unapofanya kazi hakuna mchanganyiko kati ya waume na wake. Fanya kazi na wanawake watupu, sheria hapo huweza kukupa penyeza ya wewe kufanya kazi. Lakini tunapoelekea ni hatari. Wanawake wengi sasa hivi wamekuwa wameingia barabarani kufanya kazi. Asubuhi pale ukisimama steji, nusu kwa nusu, nusu waume nusu wake, ama wake wingi kuliko hata waume, yuenda kufanya kazi. Sisi kama waume, sisi kama makaka na sisi kama mababa, kule kazini moyo wako umemakinika, akete asubuhi mpaka jioni, wala huna wasiwasi wote. Usubuhi utaona kwa vitandio, funga vitandio, husubiri gari. Dereva na kondakta akaeka kiti kwanza yuko feri, hata ukitaka kuingia kwambia kuna mtu tayari. Twaridhika kwa hayo? Nijibuni, twaridhika kwa hayo? Ndio tunaoyataka hayo. Hatutosheki tuna watu wa mabodaboda kwenye kuwapandisha, hatutosheki na hilo. Hili nalo ni tatizo. Tamwona mume mwenye Honda kisha humpandisha mke wake, kisha yeye akapanda nyuma. Hani udeuthi wa kiasi gani ho? Ikawa wenye mapikipiki ufunga breki kusudi pole pole, ana lengo. Taona Ati humweka kati, ati mke wake humweka kati, yeye akaketi nyuma. Ndio nini? Kama utaka mgongo utakao si ni wako. Lakini utakuta kwamba watu wana kwamba ni sawa, wanawake kutoka wakafanya kazi, wako makazini na mabosi huko, na tuko sisi tunaofanya biashara zetu, twasema ya kwamba biashara kunali na biashara kunoga, mweke mwanamke. Taridhika wewe mke wako na dadako mtoto wako iwe ndio chambo kwa wanaume kuja kununua ile biashara. Na waketi majumbani, wakarna fi buyutikunna, ketini majumbani wanawake, ateni kishindo cha dunia, ateni pupa ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, la tamnau ima Allahi masajid Allah, msiwakataze vijakazi va Mungu kwenda msikitini kuswali. Wakitaka kwenda kuswali waacheni waswali. Lakini huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wabuyutuhunna khairun lahunna, na majumba yao ni bora kwao. Mwanamke kutoka kwenda kuswali msikitini, hawa leo wamekuja Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni sawa waje, lakini kwenye kuja kwao kuswali nyumbani ni aula zaidi, ni bora zaidi. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume asema almar'atu aura, mwanamke ni uchi. Mwanamke akitaka kwenda haji hana ruhusa mpaka ende na maharimu wake. Leo asubuhi hulala na usingizi ukakuchukua, mke wako huenda kufanya kazi, na kisha mwatuambia bosi hanyiwi, si ndivyo mnavyotuambia wauni? Wapi tatizo? Kuna nini? Tuna ufahamu gani? Hakuna hata upande mmoja. Na sisi tuseme kwamba hapa kweli sisi tumefaulu, tumefeli hapa. Kila palipofeli watu sisi ndio tuko mstari wa mbele Waislamu. Kishindo asubuhi na jioni, mke wako na mke wangu huletwa mpaka nyumbani, akateremshwa kwenye gari. Kamwona huyo akipiga kengele, huinuka ukamfungulia mlango, bosi akakufanya hivi na ukamfanyia hivi. Inna lillahi. Kuna watu wastahiki kuzikwa wazima wazima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukimaliza, taqulu sayyidatu Aisha, Aisha radhiallahu anha asema, thumma qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kisha mtume akasema. Hii nakala ambayo kwamba nitaisoma hapa, kuna baadhi ya wanazuoni wakasema la, hili halikuthubutu wakati wa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipi? Sikia mbele na nitawaonesha kwamba ni hapa. Mtume akasema, akhriju man indi fil baiti, watoeni kile ambaye kwamba yuko na mimi kwenye nyumba, mtoeni. Wadakhala sayyiduna Jibrilu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, Jibril alayhi salam akaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakala, akasema, ya Rasulullahi, ewe mtume wa Allah, malakul mauti bilbabi, malakul mauti mwenye kutoa roho yuko mlangoni. Yastadhinu an yadkhula alayk, anataka ruhusa kukuingilia. Wa mastadhana ala ahadin min qablik, na hajawahi kuomba ruhusa kwa yoyote kabla yako wewe. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema, idhan lahu ya Jibril, mpe ruhusa ingie. Ashrafu khalqillah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Huyu ndo wa kuigwa, si kuigwa wasanii wala maakta wala wengineo wasiokuwa na maana. Huyu ndo astahiki kuigwa. Mapenzi yetu tunavyopenda Chelsea na Manchester na Arsenali, yageuzeni mabarobaro na wazee, tupeleke kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Penda timu kisawasawa, waipenda. Na mara nyingi hizi game kali kali mnavyosema, mara nyingi upangwa wakati wa swala, huanzishwa karibu na swala ili mkose swala. Mabarobaro wa Kiislamu mabandani tele, huku swala ya kimiwa. Mtu moyo mwenda mbio, timu yake imefungwa, akija nyumbani hana raha na watu wake, hatia timu yake imefungwa. Ah, fedheha na aibu. Haya, Cristiano kujua wapi? Hakukujua Cristiano, hata ukafanya bidii Mbappe wa sasa pia hakujui. Lakini pendo tunalopenda boli lile tukalipeleka kwa Mtume pia halijatosha pendo lile. Twastahiki kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sisi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Juzi kuna nchi hapo Qur'ani imekatwa na kunyanyuliwa na kufanywa ndara ndara, wakasimama Waislamu kuonesha ghadhabu zao kwa kuandamana kwao, kwa kuonesha ya kwamba mulichokifanyia kitabu chetu si sawa. Sisi huku hatuna habari. Taka kupigana kwa sababu ya mpira, kutiana mangumi ya ndoinge, lakini ikawa hakuna mengine yoyote. Ndoinge tu ndo watu wataka kusukumiana, si watu wameteta. Mmoja anambia jana, nilipofungwa shekhe, wote walikuja wakanivamia, nikatulia tuli, nikaingia baridi. Mtashikwa na ugonjwa wa mioyo nyinyi. Lakini angalia mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Jibril, amekuja malakul maut, ataka ruhusa kwako, na hajawahi kuomba ruhusa kwa yoyote isipokuwa kwako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhan lahu ya Jibril, mpe ruhusa. Akaingia. Fadakhala malakul mauti, malakul mauti akaingia ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume. Wakala, akasema, assalamu alayka ya Rasulullah, amani iwe juu yako ewe Mtume wa Allah. Hichi kipande kuna baadhi ya wanazuoni wasema la, hakutaka ruhusa malakul mauti kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna waliokipinga hichi kuwaweka wazi, lakini asema assalamu alayka ya Rasulullah, amani iwe juu yako ewe Mtume wa Allah. Arsalani Allahu ukhayyiruka baina albaqai fi dunya wa baina an talhaqa billah, nimekuja mimi hapa kuja kukucheguza ya Rasulullah, kwenye kwako kubakia katika hii dunia ama ukutane na Allah tabaraka wa taala. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bal ar-rafiqul a'la, bal ar-rafiqul a'la. Chaguzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kucheguzwa, mitume hucheguzwa, ni kweli. Ya Rasulullah, tukuondoe duniani ukakutane na Mola wako, ama utaka kubakia? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bali rafiqul ala, bali rafiqul ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kwenda kukutana na Mola wake. Asema waqafa malakul mauti inda ra'si nabii sallallahu alaihi wasallam, malakul maut akasimama kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakala akasema, ayatuha ruhu tayyiba, ewe roho nzuri, Ruhu Muhammad ibn Abdullah, ruhu ya Muhammad kijana cha Abdullah, ukhruji ila ridha min Allah wa ridwan, toka kwa radhi za Mwenyezi Mungu na neema. Aridhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rabbi radhin ghairi ghadban, na Mola wako mlezi kwa radhi na wewe ya Rasulullah, hana hasira na wewe. Ambiwa maneno haya na malakul maut Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Aisha radhiallahu anha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati akisema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat. Aisha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Aisha, mauti ni matungu. Alalamikia Mtume wa Islamu kuhusu mauti. Yote amefanyiwa Mtume na kuliwazwa na kubembelezwa, lakini ahisi utungu wa mauti. Sisi leo Waislamu tutakufa vipi kwa maovu tunayoyafanya? Hatuwezi kumkabili Mola wetu. Machafu tunayoyafanya, kila ovu sisi tuko hapo. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tuiogopeni siku tutakaoregeshwa, ndugu zanguni. Tutarudi kwa Mola wetu, tutahesabiwa, tutaadhibiwa. Mambo si mepesi wala mambo si sahali. Turudini kwa Allah tabaraka wa taala, tuweni wanyenyekevu kwa Allah tabaraka wa taala, tutubie kwa Allah tabaraka wa taala. Waislamu, dunia itusaidie. Ni wangapi tuliokuwa nao hii 2023 leo hawapo, na sisi hatujijui tukitoka sasa hivi, na lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbona twahadaika na dunia? Bal tuthiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Akhira ndiyo bora na akhira ndio yenye kubaki. Atolewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, roho yake ikatoka. Taqulu sayyidatu Aisha radhiyallahu anha asema fasaqatat yadu nabii sallallahu alaihi wasallam, ukaanguka mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wathaqulat rasuhu ala sadri, kichwa chake kikawa kizito juu ya kifua changu. Aisha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa kwenye kifua chake. Na hii nataka kuambia waume na wake, tuishini vizuri kwenye majumba, tuketini kwa uzuri kwenye majumba. Ndugu yako unayembughudhi, unayemuudhi mke wako au mume wako, kuna siku itakuwa hayuko. Aisha sema alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam baina sahri wa nahri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha sema alikufa kwenye kifua changu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa radhi. Wanawake mnaonisikiliza, ayuma mratin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Wanawake, wanawake sikizeni, wanawake sikizeni, mwanamke yote atakayekufa na mume wake uko radhi naye ataingia peponi. Golden chance wanawake, waheshimuni wazume wenu, hata kama ni tajiri. Mwanamke, mume wako ni wako, hata kama una mali, mume wako ni wako. Huna sauti ya kumwinulia mume wako hata kama umemshinda kwa cheo na mali. Mmoja alifiliwa na mume wake usiku alipolala akamuota mume wake kwenye vyumba vya peponi, kwenye chumba kimoja kilichokuwa kimefungwa mlango. Mwanamke amuuliza mume wake, chumba hichi kilichofungwa ni cha nani? Amjibu mume kumwambia mke wake, mke wangu, hichi chumba ni chako. Mimi nilipotoka duniani nilifariki dunia Nilikuwa niko radhi na wewe mke wangu, nilikufa moyo wangu ulikuwa uko radhi. Hichi chumba cha peponi ni chako. Mwanamke aoneshwa bishara ya pepo kwa kumtii mume wake. Leo waume wamekuwa si lolote si chochote, wanawake hatia wapata mshahara wa bosi. Mwambiana ya kwamba tufanyeni kazi, ukiwa na chako bwanako hakutambii. La, ni makosa, wallahi ni makosa. Huna sauti ya kumtolea mume kama ambavyo kwamba una mali, lakini mume ana haki ya kukulisha hata kama mume maskini, wewe tajiri. Haya ndio mafunzo ya Uislamu, na huu ndio Uislamu wa dhati, na huu ndio ukweli katika Uislamu, na yote tumewekewa katika Uislamu, lakini sisi hatutaki kufuata maamrisho ya Kiislamu. Aisha asema ya kwamba kichwa chake kikawa kizito kwenye kifua changu, faaraftu, nikajua annahu qad mat, ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa. Aisha asema falam adri ma af'al, sikujua mimi mfanye nini. Fama kana minni, haikuwa kwangu mimi, ghaira an kharajtu min hujrati, isipokuwa mimi ni kutoka katika chumba changu, wa aqul, na kusema mata Rasulullah, mata Rasulullah, Mtume amekufa, Mtume amekufa. Masahaba walia, masahaba wasema tuliona giza ndani ya Madina kwa kufiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuru tulioiona siku alipokuja kwetu ndilo giza tuliloliona siku alipoondoka kwetu. Wakaanguka maswahaba, Omari mpaka kasimama kasema, yoyote atakayedai ya kwamba Mtume amekufa nitampiga na kumuua. Lakini Mtume hakufa, Mtume amekwenda kuonana na Mola wake kama alivyoenda kumuona Musa Mola wake 40 lailatan. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atarudi. Lakini hapo hapo Abu Bakar radhiallahu anhu huingia na kumtuliza Omar radhiallahu anhu. Omari hapo hukubali ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Na haya yote yaonesha mapenzi waliokuwa nayo masahaba ridwanullahi alayhi kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, hizi ni baadhi ya nyasia alizozitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuzifanyeni kazi nyasia kama hizi kwa sisi kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Mwisho kabisa, kumradhini kwa wakati wenu, ni saa 7:15, lakini kama ninavyowaambia ya kusemwa ni mingi na hatuna mahali pa kuambiana isipokuwa ni kwenye mimbar. Naomba Allah tabaraka wa taala tuwafikie kila la khairi, naomba Allah tabaraka wa taala tubariki, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihim mayyidan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar. Wallahu.